Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza huyu hapa, si mwingine bali ni mwanadada ambaye ni mwigizaji wa, alikuwaga ni comedian hapo awali, lakini pia vile vile alikuwa stand up comedian. At the same time akaingia katika mziki wa Bongo Flava, akawa ni msanii wa kuimba, lakini pia akaja akawa mtangazaji katika moja kati ya media za redio kubwa tu hapa Tanzania. Huyu hapa si mwingine bali ni DOKII. DOKII bwana ni mwanadada ambaye tunamfahamu kwa muda mrefu sana na amekuwepo katika entertainment industry hapa Tanzania kwa muda mrefu mno. Kwa hiyo watu wengi sana wanamfahamu na kazi ambazo anazozifanya zinafahamika. Lakini pia vile vile kitu kingine ambacho watu wengi sana walikuwa wakijui kuhusiana na DOKII ni kwamba DOKII bwana ana undugu wa karibu kabisa na Rich Mavoko, mmoja kati ya wasanii ambao walishawahi kufanya vizuri sana katika game ya muziki wa Bongo Flava, na mpaka sasa hivi japokuwa hafanyi kama vile ambavyo alivyokuwa anafanya hapo awali, lakini still bado ni mmoja kati ya wasanii wazuri sana hapa Tanzania. So Rich Mavoko na DOKII ni ndugu, na moja kati ya vitu ambavyo tulimuona sana DOKII katika spotlight ni kipindi ambapo katika lile sakata la Rich Mavoko akiwa anataka kujitoa katika lebo ya WCB kama unakumbuka vizuri, na sababu kubwa ilikuwa ni kwamba inasemekana kwamba ni kutokana na influence ambayo hawa hawa ndugu zake wakina DOKII ndio alimpa hiyo influence Rich Mavoko kwamba yeye ni msanii mkubwa, hatakiwi kuwa chini ya msanii mwenzie. Yani kipindi kile ambapo yuko chini ya Diamond Platnumz ni kwamba wakina DOKII waliona kwamba kama vile yani sio sawa kwa msanii mkubwa kama yeye kuwa chini ya lebo hiyo. Kwa hiyo na pia vile vile ukiangalia na swala la mapato, the way ambavyo percent ilikuwa inakatwa kutoka kwa Rich Mavoko ni kitu ambacho yeye akaona kwamba vile sio fair sana kwa upande wake kutokana na jina ambalo yuko nalo. So baada ya Rich Mavoko kujitoa pale WCB bwana, kusema ule ukweli ni kwamba grafu zimeshuka, mziki wake hauendi kama ulivyokuwa unaenda zamani au kulingana na kipaji ambacho yuko nacho. Hiyo ni kitu ambacho kinafahamika kabisa kwamba kwenye upande wa Bongo Flava Rich Mavoko ni mmoja kati ya wasanii wakali sana, na haijulikani haswa kwamba ni nini ambacho kinachomzuia au kinamchelewesha mpaka sasa hivi hafanyi vizuri kama ambavyo alivyokuwa anafanya before. So it is what it is. Lakini mmoja kati ya watu ambao watu wengi sana wanasemaga za chini chini kwamba moja kati ya watu ambao walimshauri Rich Mavoko kujitoa katika lebo ya WCB, watu wanadai kwamba ni DOKII ndiye akiwa kama ndugu yake, ni moja kati ya watu ambao walimshauri kijana kujitoa pale, na sasa hivi tunaona kwamba amepotea na hawa kina DOKII hatuoni support yoyote ile ambayo wanampatia. So DOKII huyo huyo ni kwamba leo hii bwana ametrend huko mitandaoni baada ya interview ambayo amefanya katika moja kati ya radio hapa Tanzania. Kuna redio ambayo imefanya interview na DOKII, na DOKII amezungumza mambo mengi sana kuhusiana na Harmonize. Umeona bwana? Sasa this time around ni kwamba DOKII amegusa upande wa Harmonize akiwa anadai kwamba Harmonize ni msanii lakini si msanii ambaye amebobea kwenye mziki. Umeona? Unaona bwana, ni kwamba DOKII anadai kwamba Harmonize ni msanii lakini hajakomaa kisanaa. Na sababu ambayo imemfanya aseme hivyo kwamba Harmonize ni msanii ambaye hajakomaa kisanaa ni anadai kwamba hustling ambazo wao wakina DOKII wamezipitia Harmonize yeye hawezi kuwagusa hata kidogo. Umeona bwana? Yani hiyo ndo point ambayo DOKII ameitumia. Amesema kwamba yani Harmonize ni msanii lakini hajakomaa kisanaa kwa sababu hustling ambazo wasanii wenzie wamezipitia Harmonize hawezi kuwagusa hata kidogo. Hususan amejiweka yeye kwanza hapa, amesema kwamba hustling ambazo wao wamezipitia Harmonize hawezi kuwagusa hata kidogo. Hapa ni kwamba DOKII alikuwa anamaanisha nini? Labda ni kwamba akaelezea vizuri kidogo kiundani akiwa anadai kwamba Harmonize yeye amewekwa pale na amshukuru sana Diamond Platnumz kwa sababu Diamond ndiye mtu ambaye amemtengenezea njia nzuri Harmonize. Diamond ndiye mtu ambaye amemtengenezea jina Harmonize. Harmonize wakati kutoka alivyokuwepo underground, alivyokuja kufahamika tu, amekuja kufahamika kipindi yuko kwenye lebo ya WCB, na akiwa chini ya management ya WCB ni kwamba alikuwa ha struggle chochote, kila kitu ni kwamba management ndio ilikuwa inalipia, kuanzia kula, kurekodi, kushuti video, mavazi na vitu vingine vyote, publicity. Umeona? Yani sio lazima ni la kuhakikisha kwamba msanii anazungumziwa, ngoma zake zinaenda, Promotion, distribution, kila kitu alikuwa anafanyiwa. Yeye kazi yake ilikuwa tu ni kutunga nyimbo na kuimba na kwenda kuperform na kuchukua fedha kulingana na gawio lake jinsi lilivyo. Umeona bwana. Kwa hicho ndo kitu ambacho amekizungumza Dokii. Amedai kwamba Harmonize ni msanii lakini hajabobea au hajakomaa katika mziki kutokana na kwamba hajapitia struggle zozote. Kila kitu wakati yeye anakuja katika mziki huu wa Bongo Flava na kupata umaarufu kilikuwa kiko taken care by Diamond Platnumz pamoja na management ya uongozi wa WCB ambao walikuwa na manage Harmonize kwa kipindi kile. So hiyo ndo issue ambayo ameizungumza Dokii, na kuna peji kadhaa hapa zimeposti kuhusiana na hili swala, kuhusiana na vitu ambavyo Dokii amevizungumza. Kwa mfano hapo kuna page ameandika kwamba nimemsikiliza mara mbili mbili ila sijamuelewa lengo lake lilikuwa ni nini haswa mpaka akaamua kuongea hivi. Haya, peji nyingine hapa amekuja amepoza kwa sababu bwana, weka maoni yako kuhusiana na kitu ambacho Dokii amekizungumza. Sasa ngoja tuone maoni sasa. Ngoja tuone maoni ya wadau. Haya, kuna mtu hapa anaitwa Nasi amesema kwamba bwana, wewe huoni kama anasema ukweli au mnajizima data? Kwa mtu mwingine hapa amekuja hapa amecomment anasema bwana, huyu dada huyu si dada yake Rich Mavoko. Sasa mbona kaka yako kapotea? Kwani akidhani kwamba na Hamo naye pia atapotea. Wacha bwana Hamo ajigambe, ni mwanaume kwa kitu ambacho amekifanya, amejitoa katika lebo na amesurvive. Mbona kaka yake amepotea? Huyu amekuja kuuliza kwamba wakati Dokii anazungumza haya yote, anasema kwamba Harmonize hajabobea au hajakomaa kimziki, kila kitu alitengenezewa njia na Diamond Platnumz. Sasa watu wanamuuliza kwamba imekuwaje Harmonize ana survive mpaka leo japokuwa amejitoa katika lebo ya Diamond Platnumz na kaka yake Rich Mavoko amepotea jumla. Kwa nini asizungumzie hilo? Haya, kwa mtu mwingine anasema bwana huwa wamesema kwamba huyu bwana huwa kama mbwa koko, hana tofauti kabisa na wakina Salama Jabir. Haya, kwa mtu mwingine anasema bwana, kiukweli huyu dada ni mpuuzi kabisa, hakuna anachokijua kwenye mziki wa Tanzania. Msanii ni mmoja tu na ndo tunayejivunia, anayepeperusha hii bendera ipasavyo hapa Bongo ni Harmonize. Huyu dada hamna anachoongea. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Juma Monga anasema kwamba bwana, kiukweli huu ni ujinga mtupu na tukirudi nyuma ni kwamba huyu dada hakuna chochote anachokijua kabisa kwa sasa hivi, akae kimya. Kwa mtu mwingine anasema bwana, tatizo sio kosa lake, ni kosa la miwani aliyoivaa. Haya, kwa mtu mwingine amekuja amecomment hivyo kwamba Dokii sio kosa lake bali ni miwani aliyoivaa. Kwa mtu mwingine anasema bwana, kwani Rich yupi? Rich yuko wapi? Tayari kesha kufa kabisa kimziki au bado yuko hai? Hebu mtuambie kwanza hapo. Kwa mtu anasema kwamba huyu hakuna chochote anachokizungumza, anyamaze tu kimya. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Bashir 08_ amesema kwamba kiukweli umepata nini wewe dada? Huna chochote, hakuna chochote unachokijua kuhusiana na huu mziki. Mbona mdogo wako hatrend kabisa na wala hatuna habari naye, afanye tu ya kwake. Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana, Simba la mama Simba Dangote, nyimbo ipo hewani njoo. Okay, huyu amekuja kutangaza ngoma ya Diamond. Kwa mtu mwingine anasema bwana, kiukweli huyu dada anataka kushonwa sio bure, atakuwa amelogwa huyu dada eti. Okay, kwa mtu mwingine anasema kwamba huyu kuna mtu hapa amekuja, huyu anaitwa Violet amekuja amecomment hapa neno moja tu kwamba huyu ni nani. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau unaungana na kitu ambacho amekisema Dokii au unapingana naye, weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.